Wengine tunajua tuko kwenye listi ya kuumizwa. Sisi wengine tumeiambia familia zetu kwamba hata kama ni baada ya miaka 10, kwa watu watakaotufanyia ubaya lazima familia zao ziwajibike, na hili liwe kwenye rekodi kabisa. Hatuwezi kuwa kwenye nchi ambayo imejaa upendeleo, imejaa double standard. Tunazungumza kuhusu utawala bora hapo mwenyewe, utawala ambao leo mnakamata mtu, polisi wanazungumza kwamba huyu mtu amejiteka, lakini yeye mnamzuia kuwaambia Watanzania kwamba yeye hakujiteka au alijiteka. Utawala bora upi? Utawala bora leo tunajua serikali duniani ni chombo cha mabavu. Tunazungumza bunge ndio chombo cha wananchi, dunia nzima ndivyo ilivyo. Leo mtu anatoa opinion yake kwa mujibu wa katiba ibara ya 18, anao uhuru wa kuwa na maoni na kueleza fikra zake. Jambo tunalopaswa kufanya kama bunge ni kumjibu kwamba hili bunge haliko hivyo kwa kuandika madhara kinzani. Mwenyekiti, bunge hili likiwa sehemu ya kutoa hukumu kwa watu wanaotutazama sisi, na sisi hatuwezi kulazimisha kila mtu atuone kama tunavyojiona. Watu wana haki ya kutuona tofauti. Kila mtu ana macho yake, na wewe utaona umevaa suti umependeza, mwingine atakwambia hujapendeza, umevaa suti mbaya. Mwaka juzi mligusa hapa sukari. Oh, sukari, watu wanaingiza sukari, si sukari, sukari tutaishusha bei. Sukari imepanda, mnajifanya kama hamjui, yani mmejisaulisha. Eti mmejisaulisha eti sukari haijapanda bei. Yani mnafikiri Watanzania hawawaoni? Hakuna anayezungumza. Yani mmejisaulisha tu, hamjui kwamba sukari mlitibua bei nyie. Tukiwaambia, oh, hawa ni watu wabaya. Maendeleo ya vitu sio maendeleo ya watu. Maendeleo ya watu ni pamoja na watu kuwa na afya. Mimi nawaambia CCM nyie mnaopiga kelele, mtoke madarakani nyie. Ndicho nachosema hapa, a simple logic. Leo mnatuoppress sisi, tukizungumza kuhusu nyie mnatuweka polisi, mnatupeleka mahakamani, lakini rais akizungumza kuhusu sisi mkitukashifu nyie hakuna pa kupelekwa. Kwa hiyo tunachozungumza hapa ni kwamba ni lazima tuheshimiane, ni lazima tuelewe. Leo sisi tulisababisha kifo cha mtu Akwilina. Yule mkurugenzi aliyetunyima viapo ambavyo vipo kwa mujibu wa sheria alisababisha nini?